Nilimwita Mheshimiwa Deo Sanga, Mheshimiwa Bahati Ndingo, Mheshimiwa Daimu Idi Mpakate, no, Mheshimiwa Deo Sanga, Mheshimiwa Bahati Ndingo, Mheshimiwa Jane Jerry, Mheshimiwa Daimu Mpakate ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuungana na wenzangu niweze kuchangia. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nianze kwa kuwapongeza mawaziri kwa kazi nzuri pamoja na watendaji wao wanaoifanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, nipongeze sana mpango uliopita. Mheshimiwa Mwenyekiti, mpango uliopita ni mpango ambao umetekelezwa kwa miradi mikubwa mingi ikiwepo ya SGR, bwawa la Mwalimu Nyerere, madaraja makubwa ikiwepo la Rusisi, miradi mingi ya REA na kadhalika. Mheshimiwa Mwenyekiti, miradi hii mikubwa ni lazima tumpongeze sana jemedali wetu Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na wasaidizi wake wanaomshauri vizuri, akiwepo makamu wa rais, waziri mkuu, naibu waziri mkuu, kwa namna ambavyo wanamshauri vizuri ili kukamilisha miradi hii ambayo wote humu ndani tutakuwa ni mashahidi. Baadhi ya watu walikuwa wanasema miradi hii mikubwa haitaisha. Sasa miradi hii imetekelezwa kwa asilimia kubwa, tunapongeza sana sana, pamoja na baraza la mawaziri ambao wakishirikiana kufanya kazi hii kubwa, tunapongeza sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na pongezi hizo, sasa niende kwenye sekta muhimu ambazo ningependa nitoe ushauri. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mfano afya. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye afya mambo mengi makubwa yamefanyika sana sana sana. Tunaomba waweze kuboresha zaidi ili miradi mingi ya vituo vya afya, zahanati na hospitali ziweze kuwahudumia wananchi kama ambavyo serikali imekusudia. Lakini vile vile kwenye elimu, Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi kubwa kwenye elimu imefanyika sana. Ombi langu kwamba sasa serikali katika mpango huu tuangalie namna ya kujenga nyumba za walimu. Kujenga nyumba za walimu ili kuwawezesha waweze kukaa baadhi ya maeneo ambako wanakuwa wamepangiwa. Utakuta kwa mfano walimu wengi wakipangwa kule vijijini nyumba zinakuwa hakuna, wanakuwa hawapendi kwenda kukaa kufanya kazi huko kwa sababu nyumba hakuna. Kwa hiyo tunaomba katika mpango huu serikali jikite kutengeneza nyumba za walimu katika maeneo hayo. Lakini jambo lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna maboma. Maboma ambayo yalianzishwa na wananchi na waheshimiwa madiwani na wabunge wenyewe, nyinyi mlioko humu ndani. Maboma hayo ni mengi kila jimbo. Ombi langu katika mpango huu tuone namna ya kuunga mkono jitihada za wananchi katika maboma haya ambayo yamejengwa katika maeneo yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, wamezungumza wenzangu hapa juu ya madeni ya makandarasi. Ziko shughuli mbalimbali zimesimama kwa sababu madeni, sijajua tatizo ni nini, makandarasi hawajalipwa. Ombi langu Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mpango huu tuone namna ya kuwalipa makandarasi hawa ili waweze kuendeleza miradi ambayo inakusudiwa katika maeneo yetu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, liko jambo muhimu ambalo na wenzangu kadhaa wamelizungumza hapa. Jambo hilo ni la siku nyingi, lakini tunaishukuru sana serikali juu ya Liganga na Mchuchuma ambayo serikali ya awamu ya sita imekwenda kulipa fidia zaidi ya bilioni 15 na milioni 400. Mheshimiwa Mwenyekiti, wananchi wa wilaya ya Ludewa mkoa wa Njombe na Watanzania kwa ujumla, tunategemea sasa serikali katika mpango huu muone namna ya kutia msukumo nguvu ili kuhakikisha Liganga na Mchuchuma sasa inaanza. Na tunampongeza sana baadhi ya mwekezaji ambayo hivi karibuni alikuja, tumetia saini ya mkataba kule Njombe. Tunampongeza sana pia mkuu wetu wa mkoa Mtaka ambaye ameweza kumsogeza na kumkaribisha mwekezaji huyu katika mkoa wetu.
Na hivi sasa tunavyozungumza tayari ameshaanza kujenga kiwanda kikubwa cha chuma pale Makambaku, lakini vile vile anajenga kiwanda kingine kule Ludewa katika eneo la Mndindi. Kwa hiyo tunaomba serikali muone namna ya kuwaleta wawekezaji wengine ili Liganga na Mchuchuma iweze kufanya kazi kama ilivyokusudiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, wenzangu wamelizungumza hapa juu ya reli ya Tazara. Reli hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, ninadhani ni vizuri serikali ione namna ya kuimarisha reli hii ya Tazara ili iwe kiungo cha kusafirisha mizigo na mambo mengine kama ilivyokuwa zamani. Reli hii kwa ukanda ule ilikuwa inaweza kusaidia sana. Tunaomba serikali mshirikiane, sijajua kwa sababu ni ya nchi mbili, muweze kuona mnaimarisha reli ya Tazara irudi kama ilivyokuwa zamani. Jambo jingine katika mkoa wetu, Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mpango huu serikali ione namna ya kuimarisha kujenga kiwanja cha ndege katika mkoa wetu wa Njombe, kwa sababu sisi Njombe ndio tunaolima sana parachichi ambazo zinakwenda nchi mbalimbali. Katika mkoa huu wa Njombe na Iringa ndio walimaji wakubwa katika ukanda huo wa parachichi. Kwa hiyo tunaiomba serikali katika mpango huu tunaokwenda nao sasa tuone namna ya kutujengea kiwanja cha ndege katika mkoa wetu wa Njombe. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, bila kusahau jambo lingine ambalo na wenzangu wamelisema, zao la misitu. Zao la misitu mkoa wa Njombe na mkoa wa Iringa kwa ukanda wetu huu ndio unaoongoza kwa misitu mingi mikubwa ya serikali, ya watu binafsi. Kwa hiyo nilikuwa nadhani kama ambavyo wenzangu wamelizungumzia, tuone namna ya kuhakikisha tunaimarisha, tunawekea mpango wa nani hii ili kusudi serikali iweze kupata mapato yake kupitia misitu iliyoko mkoa wa Njombe na mkoa wa Iringa. Tunadhani tukifanya hivyo, amezungumza mwenyekiti wa kamati ya miundombinu kwamba tani moja inauzwa kiasi fulani. Tunadhani tukiimarisha tunaweza tukapata hela nyingi zaidi kupitia misitu iliyoko katika ukanda wetu huu wa Njombe na Iringa na Tanzania kwa ujumla. Lakini la mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, nizungumzie kwa ujumla wake. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapozungumza serikali hii ya awamu ya sita pamoja na wasaidizi wake hao niliowataja, Mheshimiwa Mwenyekiti, mwenye macho aambiwe aone. Kazi iliyofanywa na serikali hii ya awamu ya sita, haki ya Mungu, haijapata kutokea. Huo ndio ukweli. Kwa hiyo tunapongeza sana na tunaomba rais wetu Mungu amjalie afya njema ili mwaka 2025 inakwenda yenyewe, kwa sababu kazi zilizofanywa za mabii na mabii na matii ni nyingi.
Asante sana Mheshimiwa Deo Sanga. Nilimtaja Mheshimiwa.